Yes, hii ni Promover TV, karibu sana siku nyingine. Hii hapa ni mwezi Novemba 2022, yaani mwezi wa 11 mwaka 2022, na nimebahatika kukutana na mtumishi mmoja wa Mungu, anaitwa au atakuja kujitambulisha yeye mwenyewe na atuambie ujio wake na ugeni wake mpaka kukutana hapa siku ya leo. Ametutembelea na tunatamani kuweza kusikia kuhusiana na ujio wake hapa, na bila shaka kuna jambo zito ama zuri amelileta hapa, itakuwa baraka sana. Karibu sana. Mimi ni Jack Tani Msafiri, nyuma ya kamera yupo Jacqueline Kitua. Karibu na mgeni wetu ndio huyo hapa ambaye tuko naye katika siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina, amina.
Habari za uzima? Nzuri, karibu sana. Hebu jitambulishe kwa yule ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza. Najua kuna wengine ambao wamewahi kukutazama wanakufahamu, lakini kuna wale ambao ndo mara ya kwanza wanakuona leo. Karibu.
Kwa majina yangu naitwa Naomi Boniface, ni mwinjilisti, nimeokoka, nampenda Yesu na Yesu ni Bwana.
Habari za Dodoma?
Nzuri kabisa, tunamshukuru Mungu.
Unaendeleaje na huduma?
Tunachapa kazi.
Ndiyo, ndiyo.
Amina.
Maendeleo yakoje mpaka sasa kwenye yale ambayo tulizungumza mara ya mwisho?
Kwa kweli maendeleo, namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu, ni hatua. Ni hatua kwenda hatua.
Tunatamani kufahamu kuhusu ujio wako. Mimi ulinidokeza ukasema unatamani tukutane, kuna jambo unatamani kuzungumza. Basi tunatamani tuweze kulisikia ni jambo lipi ambalo umetuletea leo hapa.
Pia nashukuru sana Mungu kwa kupata kibali. Nashukuru sana. Jambo lenyewe ni zito kwa watu ambao wameokoka. Kwa mtu ambaye yuko rohoni, mtu ambaye yuko mwilini hawezi akajua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amin, amin.
Nikiwa kwenye maombi ni kama miezi mitatu hivi imepita. Nimemaliza maombi, ile namalizia tu nasikia sauti inasema, ninataka nikwambie kitu. Sauti ya Roho Mtakatifu. Kuna watu hawajui hata kusikiliza sauti ya Roho Mtakatifu. Unajua kuna wakati tunakemea sauti ya Roho Mtakatifu, tunafikiri ni mapepo. Alafu na mapepo ndo tunafikiri ni sauti ya Roho Mtakatifu. Sasa ikaja inaniita, Naomi, Naomi mwanangu. Mimi nikageuka nyuma, nikasema nani? Au kuna mtu ananiongelesha? Kufungua mlango sikuona mtu. Nikaufunga, nikaendelea tena kumshukuru. Akasema ninataka nikutume, nenda kwa watumishi wangu ukawaambie kwa nini wamejisahau kunitolea shukurani. Nikasema na mimi Baba nastahili, na wewe ukiwemo. Shukurani kwa watu wote walopita Promover TV. Kwa nini mtumishi wa Mungu, mtumishi wangu inafika mahali mpaka aombe kwamba jamani, nataka kwenda sehemu fulani, nauli tuchangeni, wakati kuna watu walipita mahali pale na wameshabarikiwa wakasahau. Nikasema mimi nitaanzaje? We nenda. Nikawa nimepuuzia. Mwezi wa kwanza ukapita, mwezi wa pili tena ikarudi ile sauti, ninakutuma uende, nenda uulize kwanza mtumishi wa Mungu alafu uende mpaka Mwanza. Kasema sawa, nitakwenda. Baadaye sasa mambo ya huduma tena nini, sauti tena ikarudi sasa mwezi huu. Naongea mara ya mwisho, kwani mimi ni Mungu, ninabariki na mimi nikikasirika ninajeruhi. Hilo neno liliniingia sana, nililia mtu wa Mungu. Nikasema kumbe Baba, kuna mahali tunakosea. Maandiko yakaja katika Mwanzo sura ya 28 mstari wa 20. Yakobo aliweka nadhiri akasema, e Mungu, ukinilinda njia niendayo, ukanilisha, ukanivarisha, ndipo nitakaporudi kukutolea wewe nini? Sehemu ya 10. Akasema kuna watu wangu wamepita ofisini mwangu, wamepita katika, yani katika nasema katika madhabahu yangu, maana ile ni ofisi ya Promover, ni madhabahu. Kuna watumishi wengi sana wanaifuatilia. Pia akaniambia kwamba hiyo sauti ya Roho Mtakatifu kwamba Kuna watu wamekatisha watu, yani kondoo tumezikatisha sisi watumishi. Wamekata tamaa watoi. Maana wanaona mtu umebarikiwa alafu mambo haturudi kusema asante Yesu. Tunafikiri hao watu watumishi hao wanaofanya kazi za ushuhuda za nini kama wamejileta, hawajaletwa. Mimi hili nakuthibitishia, hawajaletwa, hawajajileta bali wameletwa. Kwamba ninajipeleka tu kufanya, yani ni sijui nisemeje mtu wa Mungu. Yaani kumuona mtu anafanya yani kazi ya Mungu anakuwa ameitwa. Akakukemea wewe, akakufundisha. Tujiangalie sana. Ndugu zangu, wako watu wengi mimi siwajui majina, ila nimekumbusha kwamba nipite mahali hapa nikusisitize wewe unaniangalia YouTube, sijui unaniangalia wapi, nikukumbushe kwamba rudi, rudi useme asante. Mwambie Mungu asante. Shukrani ni msingi sana. Tusome katika Zaburi. Zaburi 111, Zaburi. Tuone naye anasemaje haya maandiko. Maana kuna wakati tunaweza tukawa tunasema watumishi wa Mungu wamechanganyikiwa, hawana akili. Tena kama huyu Naomi wananiita wachizi saizi. Na mimi nashukuru Mungu. Ni bora niwe chizi. Zaburi 11, Zaburi 111 mstari wa kwanza. Haleluya, nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote. Barazani na panyofu pa moyo pa katika mkutano. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Watu wa Mungu, shukurani ni msingi sana. Yawezekana huko mahali hapo ulipita, Promover ikakusapoti. Sasa hivi kihudumu umesonga mbele. Tumewakatisha watu hata leo hii. Hata mtu akija anasema jamani, kanisa bado nahitaji hiki. Kuna wengine wanakata tamaa. Mimi siwajui, lakini Mungu awajua na amenikumbusha.
Yaani kikubwa ni kwamba alikueleza watu watoe shukurani kwa maana ya akina nani ambao watoe shukurani? Wale watazamaji ama watumishi ambao wamepita madhabahu ya Promover ama watu ambao wanaangalia kwa mara ya kwanza. Yaani ni akina nani hasa hawa?
Hawa ni watumishi waliopita Promover. Hajalishi katika utumishi, hajalishi katika shuhuda, na sasa hivi wako mbali. Wale watazamaji wale ndio sisi tumewavunja moyo kulingana na maelezo yenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Usikwazike ukafikiri kwamba hii habari nimeitunga. Mimi ni mwanadamu, siwezi. Mimi ni mavumbi.
Na tena uweke vizuri, maana wengine wanaweza wakajua tumekutuma labda useme hivi. Mimi ndo nasikia hapa. Huyu mtumishi wa Mungu alinieleza kwamba kuna ujumbe anatamani aje aulete, kuna ujumbe anatamani, nikasema sawa, karibu. Kwa hiyo na mimi ndo nasikia kwa mara ya kwanza. Usije ukasema labda bwana Msafiri hapa ndio amefanya mazingira kwamba nimlete aweze kusema hapa. Hapana, na mimi ndo nasikia kwa mara ya kwanza. Naomba unitetee katika hilo mtumishi.
Amina. Yaani hapa si kwamba wala mtumishi huyu alikuwa ajui. Nimemshtukiza, nikamwambia kuna habari ambayo nimesisitizwa sana. Watu wa Mungu tutadaiwa, tunaweza tukasema tuko sawa, tutadaiwa. Turudi katika madhabahu ya Promover TV, tujishushe, tunyenyekee. Mungu anapendezwa na mtu ashuke, yaani uonekane uko chini, yeye aonekane yuko juu. Sikutumwa na mtu na wala sikuambiwa na mtu, bali Mungu aliye mbinguni ndo kanituma nije niseme. Nililia sana, nikasema kumbe Baba ndo hapa kuna mahali tunakosea. Nilitubu, nililia sana, nikajaribu kuwashirikisha watu, nikawaambia jamani, mimi nasumbuliwa na kitu kama hiki. Akasema fanya, fanya haraka sana. Sasa kumbe kuna wakati tunahimizwa, yawezekana na wewe wangu unahimizwa, unanyamaza. Usije ukafikiri kwamba sijui nisemeje hapa, tuelewane watu wa Mungu. Shukrani ni msingi sana. Yaani wewe usiangalie leo unakuta kwamba aliniambia kuna watu wamepita na leo wameziba masikio kabisa, hawataki kushirikiana chochote. Hata akisikia ujenzi, jamani kuna kanisa tuchangie, anajifanya kama hakupita katika njia ile nyembamba. Kuna wakati wewe angalia huku Yakobo, kuna maneno aliyazungumza. Mimi na wewe yawezekana tulizungumza kwamba Baba, ikiwa katika utumishi wangu Siku moja nikiuona mkono wako Baba sitakuacha. Lakini ukapita, akakupitisha sehemu ukauona mkono wake, umenyamaza. Hebu sikia Yakobo akaweka nadhiri. Maana yake hiyo nadhiri tunaiweka kwa watumishi wengi. Unaweza usiseme Bwana mimi sitakutolea pesa, lakini Bwana ninaahidi kwamba nitakutumikia, niwe mwaminifu chochote utakachonipa. Hiyo nayo ni nadhiri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina. Nini shukurani gani hiyo sasa ambayo alikuwa anaizungumzia ama unayoizungumzia?
Kwa
Maana shukurani zipo za aina nyingi.
shukrani ninaweza nikasema kwamba katika sehemu ambayo Mungu anakubarikia ndiyo shukrani ije ifanye kazi ya Mungu. Ndio hicho nilichohimizwa kwamba tutoe shukrani, na hiyo shukrani itengeneze vitu. Vipo vingi wanahitaji, sijui vyombo, wanajua wao, mimi sijui, lakini nilihimizwa kwamba wanahitaji vitu, lakini tumenyamaza kimya. Nikasema Baba msamehe, nenda mara miezi mitatu, anasema na mimi miezi mitatu. Yaani waga siko haraka haraka tu kusikiliza maroho, lakini waga nachambua. Inaweza ikaja nikanyamaza, nikaingia kwenye maombi. Ikaja mpaka mara tatu. Kuna watu nikajaribu kuambia kwamba jamani, mimi nafikaga hata mahali na kushuhudia tu. Yaani hata kupeleka injili kwamba nielekee hata Morogoro. Waga anasema kwanza nenda sehemu fulani, utafika sehemu fulani na utaiweka hiyo speaker. Utakapoiweka atapita mtu fulani. Na kweli nikiiweka namuona mtu amepita. Nasikia sauti ndo huyu huyu. Ana shida 1, 2, 3. Lakini hapo kashaongea sana. Lakini leo mimi na wewe tumeona tukumbushane. Usije ukasema Jacktan sijui nani, mimi nimewashtukiza kabisa. Mtumishi wa Mungu alikuwa ana safari zake. Nikawaambia acha niseme, maana nisiposema nitahukumiwa. Moto upo. Kesho haina uhakika, lakini milele ipo. Tusije tukawa kuni jehanamu. Kwa macho haya ya damu na nyama, mtu wa Mungu, unaweza usione kwamba jehanamu ipo. Kwani si mimi tu amenibariki? Kwani kama amenibariki sinafanya tu mimi ninavyotaka? Lakini uangalie kwamba katika madhabahu pale kuna mahitaji. Tujishushe, tutengeneze. Yawezekana anataka tutengeneze ofisi. Watu wanakwenda huku kurekodi, kumshuhudia Mungu, kumuinulia utukufu, wanakaa sehemu pana, wanafanya kile vitu vinakuwepo. Tunawaangalia watumishi wa Mungu. Aliniambia vitu vingi sana kwenye mavazi, kwenye chakula, tunatakiwa tuwe tunatoa sadaka, yani hiyo shukurani, ili tuhudumie hii madhabahu. Kazi ya Mungu ni nini? Mtu hawezi kwenda akiwa hawezi kwenda kurekodi ushuhuda kwa miguu. Kuna gharama, na injili ni gharama. Si Yesu akashuke kwamba watu alete hizo gharama kwa watumishi, ni sisi wenyewe tuzitoe hizo gharama, watu wafanye kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina.
Mtumishi wa Mungu, yawezekana uko hapo unaniangalia, nikusina kukuomba sana. Kujishusha ni msingi. Mungu anataka tunyenyekee kabisa. Wewe hata kama ungekuwa na magari 70, hata kujishushe. Tukijishusha utamuona vizuri. Hivyo tuwape nguvu na wale watu wote wanaotutazama na kutusapoti mpaka hapa tulipofikia, tuwape nguvu. Unajua kuna mwingine anakata tamaa, anasema sasa jamani, nafika mahali tena tufanye kile tufanye kile, na maana hawa waliopita hapa hawaoni. Unaona sasa, uone kama tunakosea. Lakini kwa umoja tunakuwa kitu kimoja, tunafanya kitu kizuri. Kwa hiyo wanakuwa kumbe na wale na wale wanafanya. Basi Mungu kwa kweli ni mwema, tunawatia nguvu. Naweza nikakushuhudia kwamba mimi kuna nyumba ambayo nimeitoa sadaka, hiyo sio nyumba yangu ya kusema ninaishi hapo, wala watoto wangu hawa wasiingie humo, na kama wanaingia waenda kwa ajili ya huduma. Hiyo nyumba ni ya sadaka kwa nguvu ya Mungu na kwa neno la Mungu. Niliambiwa sio nyumba ya kuishi, ila ifanye hii kuwa sadaka, kwa maana imetokea wapi? Promover. Itakuwa ya watumishi, itatengenezwa. Watumishi wa Mungu watatoka Mwanza, watatoka wapi? Sema kupumzika, waache wakae wapumzike. Siku mbili watakapotaka wanaondoka. Wageni kutoka nchi za nje wamekuja hapa Tanzania, hakuna kulala, sijui guest, kitu kama hicho. Nilionyeshwa kwamba guest wanalala mpaka na mapepo, maroho machafu. Mtu analalia ile godoro, anatoka na roho chafu.
Kwa sababu uwezi wewe ukasema kwamba namchunguza mtu katoka wapi. Mengine ni maroho yanasafiri na yenyewe, unafikiri yasafiri? Mapepo yanasafiri, yamevaa mwili kama huu, lakini kazi ya agent ni kuharibu. Lakini nyumba iwepo ya wageni, mimi hii hapo nimeitoa. Kwa hiyo ukishughulikia ni wewe, ukiiacha ni wewe. Najua ni Mungu mwenyewe. Ukisema tuliache lipagale, tutaliacha, tutakaa hivyo hivyo, kwani kuna shida gani? Vibaka waje walale humo humo, yawezekana ndio tumeamua. Mimi sina pesa ya kusema nitalimaliza, lakini utengeneze kitu kwamba tukitoe, nimetoa sadaka na sina habari kabisa, na sina habari kwamba mimi ni mavumbi, mimi ni mtumwa nisiyekuwa na faida, mimi ni mavumbi tu, mimi ni mwanadamu naishi katika asili ya dhambi, siwezi kuishinda dhambi pasipo yeye. Kwa hiyo nikihimizwa fanya, ninafanya. Ndugu zangu, watu wa Mungu, ni neema ya tofauti sana. Huu msukumo huu niliosikia, ndugu yangu, rudi, rudi baba, rudi mama, rudi, tufanye kazi ya Mungu. Siku zimebaki chache chache sana. Bwana Yesu yu karibu kuja, atukute tumeng'ang'ana kweli kweli, tuhesabiwe haki kwamba kweli huyu alitoa, watumishi wangu aliwafanyia hiki, alifanya madhabahu hii, alifanya hiki. Na wewe unayetoa mtu wa Mungu kule, usikate tamaa, tufanye kazi ya Mungu, tununue vyombo, tutengeneze madhabahu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina.
Mnaweza mkaongea na mtumishi, wewe atajua sasa yeye kwamba kunahitajika nini ili tufanye kazi ya Mungu. Hata mtu akitoka kule anafika pale, kweli ni madhabahu ya Mungu. Wenzetu kule ukisoma huku kwenye Biblia walitengeneza madhabahu, yani mpaka walikuwa wanatoa ng'ombe, walikuwa wanatoa mbuzi, yani hawaangalii, walitoa vyote walivyo navyo, na wakasema sisi tu wasafiri tu. Leo hii kujitoa kabisa, tumebarikiwa. Na zile zile zinanena kabisa masikioni, unasikia mwanangu, wewe rudi, hakuna mimi siwezi tena, sipige wewe mtumishi. Ukisikia jamani kuna mchango wa makanisa, mimi sitaki kupokea simu kabisa, sitaki hata kusikiliza ushuhuda. Kwanza sioni kama nabarikiwa. Ah, umeshiba. Ulivyoshiba unaanza kutema. Tujue iko siku na saa tusiyoijua, tutalia kilio cha kusaga meno. Mungu atusaidie, tujishushe. Mimi ni mwanadamu, siwezi, na wala si usije ukasema kwamba mimi nimebarikiwa, mimi sina chochote. Yaani mimi ni kama bendera. Usije ukawaza, maana kuna watu hapo wanaangalia sema huyu sije nini nini, yawezekana ukija kuni nani, mimi nakupa Biblia, sina kingine. Ndio hicho nilichobakiza, nimbakiza neno la uzima tu, mengine haya nitayaacha. Ndio maana sasa tufanye kazi ya Mungu wakati huu bado tuko hai. Hiyo siku tutahesabiwa haki. Usiwe na shingo ngumu. Hata Sauli alikuwa na shingo ngumu, lakini alipopigwa upofu ndo akajua kwamba kumbe na Mungu yupo. Maana yake huyu Paulo wasingempiga upofu, asingemjua Mungu. Na sisi yawezekana katika huduma tunakuja kupigwa upofu. Huduma haziendi, maugomvi yanaingia, mafarakano, uasherati, uzinzi, mambo yanakuwa ni vurugu, mwisho hudumu naichukia. Naanza tena kuwa mpiga debe. Umepigwa na Mungu. Mwinjilisti, simama kama umepita katika madhabahu hiyo ya promover, rudi. Mimi nisipeleke shukurani kwamba nampelekea askofu wangu kule. Amna, nilianzia kwanza, hapa mpaka leo unaniona hivi. Unaniona ni promover, ni hiyo madhabahu. Japokuwa baba alifanya maisha ya kiroho nikakuwa pia ni sawa, lakini ambako nimehimizwa nafanya, kula ambako nimehimizwa nafanya hivyo hivyo, ndo nataka nifanye hivyo. Mimi ni mtumwa. Watu wa Mungu tujishushe, yawezekana huko hapo unaniangalia. Tubu tu kwamba kweli hapa tulikuwa tumekosea, tunarudi. Turudi kidogo kwa ustaarabu na hekima, tuache hasira, tuache mawazo machafu. Yapo mtu mwingine anawaza, yawezekana wamempampu pampu wakamjaza kusudi. Hakuna, utahukumiwa. Ukisema maneno ya uongo na hukumiwa. Uongo ni moto. Acha kuwaza hiyo dhambi ya rohoni, maana kabla hujaliongea linaanzia rohoni. Likishaanzia rohoni ndo linakuja. Tayari umefanya dhambi ya sirini, tayari ukaitamka. Usije ukafikiria hivyo. Mimi namheshimu sana mtumishi wa Mungu na simpigiagi simu ovyo ovyo kabisa, ila umpigia simu nikiwa nimepewa ujumbe naleta. Unafikiri kwamba ushuhuda ndio umeishia hapo? Ushuhuda bado naendelea, lakini imekatishwa kwanza. Simama hapo, anza kutumika sasa. Ushuhuda upo, tunaweza tukasimulia mpaka miaka miaka, mwisho utasema na uongo.
Vingine vinakatishwa, tuwasubiri Roho Mtakatifu. Maana ukiendelea vingine utasema uongo. Mungu atusaidie.
Amen, amen. Basi ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu. Na haya ujumbe mimi nimeupokea na sisi tunashukuru sana kwa ujumbe huo. Kwa hiyo wale ambao ujumbe umewafikia moja kwa moja ni watumishi wa Mungu. Kwa hiyo wao wanajua kupambanua, wanajua kusikia sauti ya Mungu, wanajua ni vizuri tu wenyewe pia maana tunazungumza na wewe hapo ambaye unaangalia kwa sasa, umesikia ujumbe kutoka kwa mtumishi wa Mungu hapa, umekufikia ujumbe huo, ufanyie kazi. Kama itapendeza utauchukua, kama hujapendeza utauacha. Lakini mimi tu cha kuomba hapa, cha kuongezea kwenye ujumbe ambao mtumishi wa Mungu ameuleta hapa, ni kuendelea kuiombea pia Promover TV. Ukiguswa kwa wakati wako wewe mtazamaji, hata wewe ambaye umepita kwenye madhabahu hii, kuendelea kuiombea Promover TV ili tuendelee kusonga mbele, tuendelee kufanya kazi ya Mungu na tuendelee kuzishinda changamoto mbalimbali na injili iendelee kuhubiriwa. Injili zinahubiriwa kwa aina mbalimbali na sisi tumechagua kuhubiri kwa aina hii. Naamini watu wanabarikiwa na wewe pia unazidi kubarikiwa. Amina. La mwisho kabisa, mtumishi wa Mungu, kwa ajili ya yule ambaye amefuatilia ujumbe huu.
Kwanza nimalizie, kwanza ni nawashukuru sana wale ambao wamenifungulia channel. Mungu awabariki.
Ulisema pia una chaneli yako pia, si ndio? Chaneli kule inaendeleaje kwa ujumla?
Kwa kweli namshukuru Mungu, ananipambania, ananiongoza Roho Mtakatifu.
Naona kuna masomo mbalimbali hapo kule tunayapata. Ubarikiwe sana.
Amina, amina, amina. Nashukuru. Nashukuru wote ambao kupitia kwa mtumishi Jacktan mpaka leo wananitafuta. Wako wengine walijitoa hivyo, wamenunua kamera, siwezi kuwatamka majina, wakanunua laptop kwamba kazi ya Mungu iendelee, wakanunua spika pia. Lakini spika naona kama sauti yangu ni kubwa, usione tu hapa naizibaziba, naweza nikapasua hata vioo. Kwa hiyo naizibaziba. Kwa hiyo spika ile kwa sasa naanza nayo maisha ni ndogo sana, lakini nikiongeza speed inazima. Chaji nayo lakini inazima, naona tu nihubiri kwa mdomo. Lakini tunaenda taratibu. Hata mchicha ulianza kama mbuyu.
Mbuyu ulianza kama mchicha.
Baadaye tena ukafa.